Tunachotaka ni kwamba watu watii sheria na ukahaba huu uishe, kwa sababu kama mnavyoona taifa letu sasa linaingiliwa na wimbi la watu kutokujali maadili, watu kutokujali kuona kwamba sisi ni Watanzania. Na mimi nimesema jamani, tuache uzungu, tuache uzungu, turudi kwenye maadili yetu. Sisi ni watoto wa Kiafrika, ni wanawake wa Kiafrika, ni watoto wa kiume wa Kiafrika, ni wanaume wa Kiafrika. Tuendelee kubakia na maadili yetu, kwa sababu kinachotokea ni kwamba hili wimbi la nchi za nje zinaloingia hapa, vijana wetu wengi wanaharibika. Rais anataka kwenda kwenye taifa la viwanda na uchumi wa viwanda. Sasa tukienda kwenye uchumi wa viwanda na watu ambao hawana akili, watu ambao hawakwenda shule, kwa sababu ukiwa kahaba, ukiwa unaendelea kufanya mambo ambayo hayafai, shule itakushinda, na shule ikikushinda hatuna wataalam, na kama hatuna wataalam tutabidi tuwe tunaagizia kila siku wataalam kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri wazazi, walezi na walimu na sisi wenyewe wananchi tuendelee kuwalea vijana wetu, tuyakanye haya, tubakie na yale ya kwetu. Wateja wapo. Sasa lazima tuwakanye wateja, kwa sababu kwamba ndio hayo ambayo ninayosema maadili lazima yarudi. Ikingekuwa kama hamna wateja wala wasingekuwepo pale. Lakini na wale ambao wanaofanya biashara hiyo, yapo mengine ya kuweza kuwapa kipato. Hiyo sio biashara kwa kweli. Unachokifanya unaanza kumfundisha yule mtoto mdogo kwamba hii pia ni biashara ambayo inaweza kumweka kwenye maisha yake ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tuanze kuongelea kwanza, tuanze kuelimishana, lakini huko mbele tunapokwenda, kama tunaendelea kutoa elimu watu watake, wale tutaanza kukamata wateja. Kamata wateja wale ambao wanaouza hawatakuwepo. Hata sisi mitandao yetu hii ambayo tunayo tuiweke kwa ajili ya kusaidia taifa letu, iwe inakaa kuleta maendeleo tu. Ile picha zingine ambazo hazifai, ambazo zinafanya watoto wetu na watu wetu ambao wanaona kwamba haya ni mambo mazuri, hapana. Tuendelee kukataa, hapana. Na wananchi wote wa Tanzania tukae, hapana. Wa wilaya Ilala tukatae, hapana. Ili maadili yaendelee kubakia na tuwe na Watanzania ambao wako makini katika taifa lao.